Tuendelee kuhakikisha tunasimamia vijana wetu katika maadili mema ya dini yetu, lakini tunasimamia vijana wetu tuhakikishe wanapata elimu inayostahiki. Sisi ndio wasimamizi. Kullukum rai wa kullukum, kila mchunga ataulizwa kwa alicho kichunga. Tusisahau wajibu wetu, wazee wangu, tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu. Mambo ya kheri ni mambo ya kuyakimbilia. Leo Sheikh Rajab ametusanya hapa, kesho mwingine atakusanya, tutakuja tu. Kheri haikimbiliki, kheri tunaifuata, si ndivyo jamani? Mkusanyiko kama huu huwezi kupata kila pahali. Huu umeandaliwa. Kuna watu hapa hawakulala siku mbili tatu kwa matayarisho haya, lakini leo kila mmoja hapa unasikia vijana wetu, wazee wetu, tunasikia faraja kabisa, unasikia raha kabisa. Lakini niwaombe sana ndugu zangu Wanatanga, tuendelee kulinda amani yetu na tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani, tuendelee kupata maendeleo mengi. Mkoa huu mimi ni mwaka huu wa sita na ulea, mimi ni mlezi wa mkoa wa Tanga kisha mwaka wa sita niko hapa. Tumeona mafanikio makubwa sana. Ndugu yangu Waziri Juma Hamidi Aweso ametaja baadhi tu kutokana na muda, lakini yapo mambo mengi, na mimi sikusimama hapa kuyataja hayo leo, lakini naamini kwa sababu yanayofanywa yanafanywa kwenye maeneo yetu tunayashuhudia. Niwaombe sana tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono Daktari Hussein Mwinyi, lakini sisi Wanatanga wenyewe tusimame kwenye maendeleo. Nikisema hivyo, maana yake tuna tofauti zetu za vyama na za mambo mengine, lakini haya yote leo hapa unaweza kumjua mtu wa chama chengine? Watu wote ni wamoja kwa sababu ya jambo hili, na tuwe wamoja kwa sababu ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, maendeleo haya ambayo yanafanyika, Rais Samia atafika muda wake, atamaliza muda wake, atakwenda kupumzika. Haya mambo yataendelea kuwepo. Walifanya wengine waliotangulia kabla yake, amekuja naye atafanya, atafika muda wake, atamaliza, atapumzika, wengine wataendeleza. Na kila siku tunahitaji maendeleo zaidi. Niwashukuru tena Wanatanga kwa utulivu wenu. Alhamdulillah, tumemaliza pilika pilika za uchaguzi, Tanga ilikuwa salama sana. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awahifadhi nyote, na tuendelee kudumisha amani yetu hiyo, na tuendelee kudumisha mshikamano wetu huu.